La Mwakidalala. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni muda mrefu siko nanyi, lakini nilikuwa katika kazi ya Bwana na watumishi wa Mungu wanawasalimieni sana. Basi nipende kutoa shukrani za dhati pia kwa uongozi wa kanisa, maana sabato ya kwanza ya mwaka kusimama pia ni mibaraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nipende kutoa shukrani za dhati kwa washiriki ambao tumepotezana kwa muda mrefu. Wakati mwingine nimekuwa nikikutana na watu wananiuliza mbona huonekani? Nikawaambia niko na chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya utambulisho huo, kichwa cha somo kinasema usiogope changamoto katika maisha yako. Usiogope changamoto katika maisha yako. Tufumbe macho tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi na wema wako, umekubali kukutanika pamoja nasi kwa ibada ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu awe mnenaji mkuu. Yote ambayo utakusudia tuyasikie kwa siku ya leo yakaweze kuwa baraka na badiliko la pekee katika maisha yetu. Tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina. Usiogope changamoto katika maisha yako. Ni mara nyingi tumekuwa tukikutana na changamoto katika maisha, na wakati mwingine changamoto hizi zinatukatisha tamaa na tunafika mahali tunadhani kwamba Mungu hayupo. Changamoto. Na wakati mwingine tumekuwa tukidhani kwamba haya yanatokea, inawezekana kabisa ni kipimo ambacho Mungu anatupima, na tunashindwa kufanya chochote tukidhani kwamba hii NHN. Maana Mungu anasema sasa, ili usipopitia majaribu huwezi kuona ufalme wa Mungu, lazima usafishwe kwanza. Basi kwa msemo huo tunazoea katika mazoea ya dhambi tukizani kwamba changamoto hizi ni kusudi la Mungu ziweze kutupata ili kutuimarisha katika imani. Ndiyo, wakati mwingine inaweza ikawa hivyo, lakini wakati mwingine ni mazoea ya Ibilisi. Anapoona umesimama kwa namna moja au nyingine, lazima anapitisha vitu. Anapopitisha vitu, watumishi wa Mungu walio wengi wanarudi nyuma na kukata tamaa, na wanafika mahali wanasema, sasa mimi basi, maana kwa hili lililotokea basi, hivi nikienda kanisani watanionaje? Maana wanajua majirani wananisemaje, maana wanafahamu. Lakini yuko Mungu anayefahamu kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kukabiliana na changamoto katika maisha yako. Kipo kisa kimoja hapa. Mama mmoja alikuwa akiendesha gari. Mama huyu alipokuwa akiendesha gari lake, akafika maeneo ambako kuna taa za barabarani. Baada ya kufika katika maeneo hayo, taa zilimlazimu asimame. Lakini kwa sababu magari mengine yalikuwa yanapita, mama huyu akaona anachelewa. Badala ya kukanyaga breki, yeye alikanyaga mafuta. Gari likaongeza mwendo. Baada ya kuona kwamba anakokwenda ni nje na utaratibu, yeye aliachia steering akafumba macho, akasema sasa yatakayojitokeza Mungu anajua. Kilichotokea ni ajali mbaya sana iliyomsababishia ulemavu wa maisha na mpaka leo ni mlemavu. Lakini ni kwa sababu gani hakuweza kukabiliana na changamoto iliyojitokeza mbele yake? Ndivyo tulivyo katika maisha yetu. Changamoto zinapotokea tunanyamaza na kuacha ziendelee kututafuna pasipo kumtegemea Mungu. Matokeo yake yanakuwa ni mabaya zaidi kuliko tulivyotegemea. Ni swali la kujiuliza kila mmoja, wewe unakabiliwa na changamoto gani katika maisha yako? Na wakati mwingine mwaka ulioisha unaweza ukawa ulikuwa mzuri sana kwa baadhi ya watu, na wengine inawezekana ulikuwa ni mbaya sana, lakini kila mmoja ana matarajio na mategemeo kwa mwaka tunaoanza. Lakini nani ajuaye? Inawezekana mwaka huu ukawa na changamoto kubwa zaidi kuliko mwaka uliopita. Umejipangaje? Swali la kujiuliza kila mmoja. Uko mfano katika Biblia.
Wa mtu mmoja aliyekabiliana na changamoto. Lakini mtu huyu baada ya kukabiliana na changamoto alimtegemea Mungu, na mwisho wa siku Mungu alisikia kilio chake. Twende nami katika kitabu cha Isaya. Isaya 38. Tuanze na lile fungu la kwanza. Msomaji karibu.
Isaya 38 fungu la kwanza inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki tunakiona, habari hii tunaiona ni ya Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia aliugua sana. Mfalme Hezekia baada ya kuugua sana, nabii wa Mungu akatumwa kwake, akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kwa ugonjwa ulionao hautapona, utakufa hakika. Inawezekana kabisa katika maisha yetu kuna changamoto ambazo tumepitia ngumu kiasi kwamba tumefika mahali tukakata tamaa, na baadhi ya marafiki na majirani akatuambia, kwa hili haiwezekani, mtu wa Mungu, kwa hili haiwezekani, kata tamaa kabisa. Yaani kwa hiki lazima utakwenda tu, wewe hautabaki. Na tukafika mahali tukawaamini kwamba sasa mimi kwa sababu fulani amesema na hali yangu ndivyo ninavyoiona, uwezekano wa kupona haupo. Kata tamaa. Kata tamaa. Kwa mujibu wa maandiko, tuendelee fungu la pili.
Fungu la pili linasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, fungu la tatu, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu baada ya kwenda kumweleza habari ya jambo alilokuwa nalo, Hezekia akaelekeza uso wake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekumbana na tatizo na uso wako ukauelekeza kwa Bwana? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umekutana na changamoto katika maisha uso wako ukauelekeza kwa Bwana? Ni mara ngapi? Mara nyingi wanadamu tunapokumbana na shida, mara chache sana kumkumbuka Mungu, labda kwenye ajali. Lakini hata kwenye ajali wengi wanalia mama, yaani mama anakuwa wa kwanza kuliko nani? Kweli si kweli? Akitokea nyoka bahati mbaya hapa, vilio vitakavyosikika, mzee wa kanisa, mama atatajwa wa kwanza kuliko nani? Ndivyo tulivyo. Lakini ni mara ngapi umepata changamoto katika maisha yako ukageuza uso wako ukasema, Bwana, kwa hili sasa nakuachia, naomba unisaidie? Ni mara ngapi? Tusipolia mama yetu tutapata ushauri. Unajua mwanake pale yupo na hili anasaidia. Unaonaje mtu wa Mungu? Chene ngana nagobonaga. Beiko jahe nao jilebe jage. Unakwenda baada ya kufika pale na hao watu wataalamu sana, anaanza kukuambia nimeota, nimekuona, umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaamini kabisa kwamba kinachozungumzwa ni kweli, unaingia kwenye mtego. Lakini ni mara ngapi umekutana na changamoto katika maisha yako ukasema, Bwana, kwa hili nakulilia? Ni mara ngapi? Hezekia kwa mujibu wa maandiko anasema, basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni fundisho kwetu kwamba tunapokutana na changamoto katika maisha yetu, kitu cha kwanza tukumbuke Bwana yupo. Haleluya. Hatuna sababu ya kuhofu, hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi, maana yeye yupo na yeye anatupigania.
Lakini fungu la tatu anasema, akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapokutana na changamoto hatuna sababu ya kuhofu na kuwa na mashaka, lakini tunapaswa kumkumbusha Mungu kwamba ni mambo gani tuliyoyatenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili huwa ni mara chache kwa watu. Inapotokea shida unasahau kudai ahadi kwamba na wewe yako mazuri ambayo umeyafanya kwa Bwana wako. Hezekia alilia akasema, kumbuka. Na kweli Bwana akakumbuka. Baada ya Bwana kukumbuka, nini kilitokea? Kumbe tunapokumbana na changamoto, tunapomweleza Mungu, tutegemee kabisa kwamba Mungu atajibu sawasawa na mapenzi yake. Hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Baada ya nabii wa Mungu kutumwa tena, akamwambia kwamba nenda ukamwambie Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka mingapi? 15. Inawezekana mwaka 2021 umekumbana na changamoto kiasi kwamba ukafika mahali ukasema sasa kwa mwaka unaokuja mimi basi sitaweza kwenda maana ugonjwa nilionao unatisha. Sitaweza kwenda maana maskini nilionao unatisha. Sitaweza kwenda maana madeni nilionayo hayabebeki. Ukawa na mashaka. Na wengi wamezikimbia familia kwa sababu ya changamoto za maisha. Na wengi wameyakimbia maeneo ya kuishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya changamoto ya maisha. Wengi tumewaona ametoka hapa ameachwa akiwa na ng'ombe kadhaa, amehamia mahali fulani, lakini anarudi hata kuku wa kufuga hana. Bwana Yesu asifiwe. Haya mmeyaona hamjayaona? Yaani sisi kwa uelewa wetu tunaamini kutatua changamoto ni kuondoka eneo unaloishi kwenda eneo jingine. Lakini wakati mwingine tunakwenda bila kufanya utafiti wa aina yoyote. Yaani ukisikia tu haleleka kuponaga, unakwenda. Unafika kule unachokutana nacho, kurudi tena inakuwa ni ngumu kwamba nikirudi watanionaje? Inabidi unakomaa kisabuni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakomaa. Umetoka hapo kwa vizuri, unakwenda kule, lakini unarudi hali inakuwa mbaya zaidi kuliko uliotoka nayo. Tunashindwa kukabiliana na changamoto za maisha, kumweleza Mungu kwamba kwa hili Yesu simama katikati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa. Maamuzi tunayoyachukua ni kuhama kwenda mahali kwingine. Maamuzi tunayochukua ni kutafuta suluhisho jingine tofauti na kumweleza Yesu changamoto tulizonazo. Na hii ni hatari sana. Kweli baadhi ya watu wanakwenda wanafanikiwa, lakini ni wachache. Katika asilimia unaweza ukakuta asilimia 7, 8, 90 na yote wanafeli. Hezekia baada ya kukutana na changamoto ya ugonjwa, kwa mujibu wa maandiko alimgeukia Mungu akamlilia, akamwambia Bwana, kumbuka, ndiyo ugonjwa ninao, lakini yako mazuri ambayo nimefanya kwa ajili yako, kumbuka kwa hilo. Na Bwana akakumbuka. Twende nami katika fungu la Luka 21 fungu la 36. Msomaji karibu.
Luka 21:36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini ikiwa Bwana ndiye mchungaji wako? Unaogopa nini? Unahofu nini ikiwa Bwana ndiye mchungaji wako? Unaogopa nini? Neno la Bwana linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio liwe neno letu katika mchana wa leo, kwamba tujapopita katika misukosuko ya maisha haya, hatupaswi kuogopa, maana Bwana yuko pamoja nasi. Haijalishi ni katika shida gani ulionayo katika maisha yako, haijalishi ni katika tatizo gani ulilonalo katika maisha yako, haijalishi ni namna gani unasumbuka katika afya yako, haijalishi ni hali gani ulionayo ya kiroho, lakini neno la Bwana linatuambia Bwana ndiye mchungaji wetu, hatupaswi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kusema hayo, Bwana bariki neno lake na tubariki sote katika jina la Yesu. Amina.